Kama Mungu akikubariki kusema uongo kwa kujiamini na watu wakakuelewa, ipo siku utasema ukweli kwa kulia na watu wasikuelewe. Hii ni mbaya sana.
Ukiwa unamaanisha nini?
Mimi kama ningekopo naweza kushauri serikali au kama ningekopo nasema na kusikilizwa ndani ya serikali, basi jambo la kwanza ningeshauri serikali basi ione umuhimu wa kujenga nyumba za watumishi, na watumishi wanaotumikia wananchi basi wakae sehemu husika, kuliko hili swala la mtumishi wa hii kata ya Kipaa Juu, yeye anakaa Mbagala, alafu anaishia tu katika vikao huko vya kata, anaenda Mbagala, anaishia ikikaribia uchaguzi ndo anakuja.
Kesho ni fumbo,
Hili nadhani lingekatazwa kwa mujibu wa katiba au sheria ndogo ndogo, mi naamini tungeenda sawa. Kiukweli Bwana Maeza, hapa Kipaa Juu umenipa wakati mgumu sana, kwa sababu mimi ndo nilikubeba wewe. Sasa ninachokiona hapa, wewe umebebwa, umeomba na jiwe.
kesho ni fumbo,
Sijui tunaelewana ndugu yangu? Hilo wewe unalionaje mheshimiwa diwani?
kesho ni fumbo.
Bwana Madebe, mimi najua hilo na mimi nakutegemea sana hapa, na umetumia namna nyingi sana mimi kufanikiwa, lakini mimi ningependa kukuambia kitu, na ndio maana mimi nimekuja
Sikatai kila mtu na hatima yake, moyo umekuwa fimbo, umefunzwa na ngoma zake,
Karibu sana.
ya, ila kwa sasa hebu
nanifanya nifedheke miungu.
Sasa hii unaonipa ni nini yani? Ni hongo? Unaniziba mdomo ili nisiseme matatizo ya wananchi juu yako, au unanipa ili sasa hii kata niitie motoni? Yaani kwa nini unanipa hii fedha?
sina maana hiyo.
Sasa umenipa kwa maana gani ila?
Hiyo itakusaidia kwa mambo madogo madogo, lakini pia itakusaidia kuona ni namna gani ya kupita hapa na pale kuweza kumfanikisha kumwona mpwa wako. Umeona bwana eh? Sina maana hiyo.
Haya. Yaani inaonekana umejipanga na fedha nyingi sana ili kurudi katika hii kata.
Tutakuja kuongea vizuri zaidi.
Haya, sawa.
Kesho ni fumbo,
Bwana Madebe, lakini mimi nishauri kitu kimoja. Msitumie nguvu kubwa kumtafuta mpwa wako. Kwa sababu
Kwa sababu gani?
huenda mpwa wako baada ya kufika mjini na kukutana changamoto nyingi ambazo atazokutana nazo kule, ikasaidia kuja na busara nyingi kwa hapa kijijini. Na hii ndiyo ambayo inawapa shida sana vijana wengi.